Mimi nimeshamzoea kabisa, hata nipe shida.
Sawa, ama ndo wale wanaosema kwamba si kila tunda libonyalo limeiva, mengine yameoza.
Nakola sombe mchani. Yaani nako na geta nakayega.
Unajua kuna wazee wa zamani walisema kwamba mfolanga halilii matanga.
Kali mimi ayo hasi hasi na matatizo.
Ninga kujuda hamizi. Sawa. Numanyana ngwani kumo wape owiza sana.
Kwa namjaribu tu mke wako kama atakubali. Kwani kujaribu napo nikosa jamani?
Unene nakuendelea kuhaya giki mwanone jaga ukabejera ikaya.
Iko ne haha nangu ishimo lyako luli haha lyageragera kushora mwiyo.
Enaye nao baba hateni tatizo. Onyanda mweno yone nanzunyaga.
Ni kwa nini unaweka pilipili kwenye maziwa?
Yaani wewe baba mtu mzima hata haya una. Hivi ukoje wewe?
Temyolo ikijijeshi. Ebenteko chomaneja mwa chifu Sekangaye.
Mumuzi yambwiye ngo baba n'umurozi yaramwishe mama, ni byambabaje byambabaje.
Nitaona unaweza kwa misingi ipi? Mimi ndio Sekangaye.
Mwanone kwilola
Lama.
Nakwitana.
Nakulomele mhayo migehu kuhusiana na maisha gako.
Amaisha genaya galengile munhu abize na heshima. Ukutokana n'mfumo gwa heshima yako na bantu bakukuheshimu. Ubeshimu bakima na bagosha. Ubize na heshima kupyamalika humo ikajilagwa nubise hakaya jise twawilagwa giko na babyaji bise. Wanelelwa?
Ehe.
Nalema na wazi giki ibada ya mimi ukwiza wimile bebe ukulyemeje lina lise, kwa sababu lina lise lilitale uli mwana wikulu. Kwa hiyo ahula bite upande umaneke giki walekaga alama yise ya ikulu ya hakayimwe. Wanelelwa? Jaukendelee na shughuli yako.
Nahene baba, nakuelelwa.
Nahene.
Wengolo, sije msaidie mwenzio kuteka maji.
Nikishamaliza kuteka maji nitakuja.
Hizo ngaha.
Niza dada, karibu chane.
Nakome.
Dada.
Lao.
Tula.
Ndakukumbuye.
Dada, karibu munzu.
Urakoze.
Nikwambia unapikaje mamboga hivi na maugali hivyo? Wewe. Sinaongea na wewe. Chakula kiko vizuri hivi? Hebu njoo. Njoo. Njoo hapa, simama hapa. Wewe. Wewe, simama hapa. Njoo. Chakula kiko vizuri. Machumvi mengi hivyo. Njoo hapa. Njoo hapa. Kaa chini hapo. Unaongea na mwanaume. Unaleta mambo ya kipumbavu hapo. Nikusamee nini? Mimi ni chapa msukuma, silagi maugali ya kijinga kama mavi ya bata hivyo. Maugali gani hayo? Maugali gani hayo? Machumvi. Nani amekudanganya kuweka machumvi mengi hivi? Njoo hapa, njoo. Wewe. Maugali kama mavi ya bata. Mjinga wewe, chanzi. Wewe ni mjinga sana. Takuwa na mimba lako hilo litoke, mjinga wewe. Ifume gete shanji. Wani tukala mabugale kona na genayo. Mabugale ga kigoli po totali agabi saba na ntuku mabugale gete mashikambata. Unaweka machumvi mengi hivi. Tena nitakuja nikuumize wewe. Mjinga wewe. Nikirudi umehama hapa.
Seta.
Wabeja. Wabeja ngo. Wabeja sana. Wabeja. Habari ja haya ja mashiko.
Seta.
Ngoboka.
Kwane na mayuko modu ahena ha.
Nahene tuliho.
Unene lulu. Umbeti betu anu ushiku maninga kujuda haminzi.
Sawa.
Numanya na ng'waniki umo wape owiza sana. Na unigesho kwa heshima sana.
Sawa sawa.
Lakini aho nagema kuonha maluko kunyombisha, atageme nulu kwimila. Iyo katanisunyiligija gete kumikaja. Nibuja sana umwanike ng'wene uyu ali na heshima giki. Basi. Ku baada ya shiku kwendelea, numanya na ng'wange lushiku lumo.
Sawa.
Nose lulu numwimija nung'wila, bebe, ndana kutole. Nene ndi tayari kulwa mhayo gose gose hakaya, nulu kuja ukafunya mali tayari gete unamhala nazunije. Hugwene uko nakwenhaga lulu ahena giki, nang'ho ugeme kunishauri giki ni kinehe.
Kaniki, kaniki kahe?
Utabujage wahe, kwilola.
Ah, kwilola.
Ehe.
Nakuwile nsumba ng'wichane ahena wapandikaga nkima. Mwaniki ng'wene ali na heshima.
Sawa.
Yani ali na heshima sana. Ulu henaho wapandikaga nkima gete.
Sawa.
Sasa, Kinahe umyaji ali na taarifa?
ehe. Ukuhusu unamhala lulu, natanang'wila. Kwa sababu ki? Ulu ukang'wila unamhala, lazima akubuje mhayo. Sasa uliwila kutola, alo wampandika ung'wiyo. Lazima ukolema. Lazima kwanza uchole wewe kwanza, ulu umala ulu wampandika na mwiyelelo. Ukutwala kuli namhala. Mamaga.
Ulideba henaho kwa kweli Ngoboka. Ahena guli mhayo gwawiza sana.
Bebe. Kabumbage mihayo, utang'wilage mwene siri.
Sawa. Natogolaga munhu ose ose.
Tolaga mshiku wangu.
Nalagosha.
Dada, samahani.
Be ndugu wangu. Bila samani.
Shikamoo dada.
Maraba, za kutokako.
Nzuri, habari za siku?
Safi tu.
Kwanza pole.
Pole sana. Kwa lipi?
Kuna siku tulikuwa sokoni, tukamwona mwanamume wako amekupiga, akawa anakutamkia maneno ya kashfa, maneno ya kejeli. Pole sana, kile kitendo hatukukipenda.
Kwa ile siku ya sokoni na wewe ulikuwepo?
Ndio. Jana pia nimepita pale jirani na nyumbani kwako, nimekuta mwanamume wako anakupiga, anakufokea, umepika mboga na chumvi nyingi, ugali umepika mbaya. Pole kwa kweli.
Mdogo wangu. Ila kwa ninavyoona umri wako bado ni mdogo. Sasa yaonekana unifuatilia mara sokoni, mara nyumbani. Wala usijali. Hii ni dunia. Na kwa kuwa bado nakuwa, ipo siku pengine naweza kuyapitia kama haya.
Sawa dada.
Aya, kuwa na amani.
Dada, samahani lakini kama nitakuwa nimekukwaza.
Watu hujanikwaza mdogo wangu, kuwa na amani.
Dada, karibu chane ngaha muhira.
Be. Urakoze cyane.
Karibu chane, yani ndali ndakwibuche dada.
Kusumba jewe.
Ya.
Nao. Ili myaka 2 agiye kuhera eti?
Imyaka umwe zibiri zaheze.
Hasigaye nk'imyezi 2 cera imyaka 2. Ni myinshi.
Ano muda ureshe cyane. Dada, karibu cyane ngaha muhira.
Urakoze.
Dada, ariko wakoze nabi kureka kunzanira intengwa.
Yani mve yose nikole intengwa kweli.
Dada, yani ndali sawa dada, tulekane nayo magambo.
Biraremeye bwana.
Karibu cyane ngaha muhira, lakini ube makini mwiki kijiji halimu minwa yo hasi hasi na matatizo.
Hari ibijambo jambo.
Amajambo ni menshi cyane.
Kumbe ino kino kijiji kimeze nkuku.
Yani dada, ube makini kwa sababu mwiki kijiji huzuye abasukuma.
Nibe kumbe nono mubasukuma.
Nibo buzuye. Kwa hiyo babonye umukobwa kobwa aje ahantu amaso ntibareba handi naho nyene.
Acha wale wajojenga.
Yani balakunda kwonona bakobwa babandi.
Ntibomfatisha. Yaani navuye hiyo nasize y'abahungu ncenza ino nkurikirwa n'abahungu. Nkabona okunda.
Sawa dada, ube makini, ndagomba ndakubwire gusa wicare umenya. Yani ntisohora isiku ukazimira ukavuga ariko dada ntiyambwiye ariko ahazi ngaha mu kijiji.
Ila urakoze urankunda kweli. Kumbwira ivyo urankunda sana.
Ndagukunda cyane dada.
Urakoze.
Sawa dada.
Nta shida.
Tuliho rero mu nzu ngenda gutwarira amazi go koga.
Nta shida urakoze.
Sawa.
N'isabuni untwarire.
Sawa.
Bwana Masunga.
Mwadongo Kaswahili, mambo kino.
Mambo safi.
Uleho.
Safi kabisa, mambo yako vizuri. Sasa Bwana Masunga, wewe ni rafiki yangu.
Ehe.
Nataka nikueleze kitu kimoja. Huwa wanasema kwamba chungu chenye hasali hupakwa mafuta, na kama ukikiacha kikapauka hupoteza ile ladha. Na kingine, si kila tunda linalobonyea basi limeiva, kuna mengine yameoza. Unachokifanya Masunga, unachezea shilingi kwenye tundu la choo. Angalia usipoteze.
Na mama ameoga kwa Kaswahili.
Sio maneno. Mwanamke hupigwa kwa kanga au vitenge, tena ikiwa ni ndani. Sio kadamnasi kwa watu unampiga mke wako. Huoni kama unakosea? Sijui unanielewa.
Kaswahili. Unenayombo oni mejo na mayo gowiza goko niyombisha chiza. Hange wanja kuingerera familia yane. E familia yane Kaswahili ile kuhusu.
Masunga, wewe ni rafiki yangu, tena wa damu na nyama na mifupa na michuzi na maji, kila kitu.
Na ngomba. Wewe baga ni ngomba.
Siwezi nikakubali rafiki yangu aharibikiwe.
Ukiharibikiwa wewe ni sawa na nimeharibikiwa mimi. Lazima nikujenge pamoja na familia yako unapokwenda, ndivyo sivyo?
Kaswahili, nikwambie kitu sasa. Nakuchana sasa. Wewe huwezi kuingilia familia yangu. Wewe ni ndugu yangu tu kama rafiki. Familia yangu naitengeneza mimi mwenyewe. Oni kwaka.
Ha. Masunga, angalia hiki unachokifanya. Unakwenda kufukua makaburi. Angalia usije ukaajibika kwa hiki unachokifanya. Na kushauri ushauri wa mama, alafu unaniona tena kwamba mimi sijui ni mnafiki kwako. Angalia Masunga.
Sasa Kaswahili, hivyo nawiza na mhayo gungi. Uyo naona tinabukira. Na lelo mbolekane na mambo ganke one. Onene, icho nalelomba onishauri mambo ga kulima, mashamba, boloba, mchele, mandege, lakini habari yanke one na kumala nene mwenekele. Sawa?
Mwana wane Ngoboka.
Ehe baba.
Nagwitana henaha. Unene ndi baba wako ndo. Nkulu wane uyo walalaho hu baba wako. Nakwinjaga henaho ukwenda hang'wane utale uli ndo. Mpaka ihaha iyi wakakula. Ndilomba mhayo gumo bebe ng'wana one. Uchole nkima utole. Waseka.
Mhayo gwawiza gete baba ugwenuko.
Kulwa nguno nifikiliaga unene, umuli ubo uli nabo ihaha iyi, uti wa kwigasha iyene. Ukutulika.
Ugwa nghana baba. Ndilumba sana ukwinga ha moyo gwane nayega. Nene ndi tayari ukuchola ng'wichane.
Sasa iki watogwa mhayo gwenuyu, galiho mambo galifata. Tana kwinha majukumu. Tana kwinha majukumu naho.
Ehe baba.
Ilishamba lyako chini iluko giki ku madokedoke kwene ku mabuluba.
Ehe.
Ukwinga hali nkoyo hena kuja paka kuli bulembuko. Ulilideba.
Ndilideba baba.
Ilya bunyonya.
Ehe.
Ulahagela busega lyane. Liyombelela bunyonya. Wandikije haha ilyako.
Ii baba. Gwa nghana.
Gwa nghana.
Ehe.
Umulugololo jilimo ng'ombe jinga?
Itano.
Eji idatu jane. Eji ibili jako.
Ii baba.
Nakutogilwe kule ng'witunja wane shi. Leka ntogwe nani. Ijambo lya kadatu.
Ehe baba.
Nang'odeke nyanda lulu. Imbuga yako chini majaluba gabili genayo ya matale. Ila heka 1, lingi heka 2 na nusu. Ung'waka gwenuyu ulime. Halafu eheka ijibili jako bugulya. Iyimo ya ulime maliwa. Iyingi mabusega. Nayo witogwa bebe isudi wiyandae.
Unene baba natogwa. Nakufata isho ulinelekeza. Pyeshose nakushikamilisha. Kulingana umo wanilelela baba. Nakwituma nane. Ili natwile heshima hakaya yiniyi. Natwile heshima hakaya unkata kona. Ndide uli namhala one na uli ntogwa baba. Baba, natogwa sana ha moyo gwane.
Natina mihayo nyingi, ng'witunja wane Ngoboka, nakutogilwe.
Nazunyaga namhala one.
Ndi mukata kona, ndi na heshima jane mu nzengo, nangho unibikile heshima jane, nulu utunze heshima yane na shigasho sha ha ng'wane.
Ehe.
Nu nyanda inogu, akalyaga na kabisile umu numba.
Nunamhala one unkata kona, wadu. Sasa ayo ni weli mihayo midito gete, naduma kwayela ho gete akamayo kenako namhala.
Ulu wendelea giki, galiho gangi.
Sawa baba.
Ukifule ng'witunja wane.
Baba wabeja.
Shoga yangu, kwa uvivu umezidi. Kwanza hii nguo ni ya kwako, ilitakiwa ufue mwenyewe.
Hene ning'we kangeleja gishitoje kaya.
Njoo hapa. Kaa hapa. Jinga wewe. Kaa hapa. Piga magoti hapo. Angalia huku. Nataka nikuswalike moja tu. Huyu ambaye umesimama naye ni nani? Niangalia mimi naongea na wewe. Kaka alikuwa anauliza njia. Mbona mimi sijauliza kuna wanawake njia wewe? Sogea hapa. Moja, mbili, tatu. Hapa. Nitakutelea wewe. Nakukandekeja. Naomba niambie moja kwanza. Nimesikia mazungumzo yenu yote. Nilikuwa naona mdomo jamaa anasema nakupenda. Nimeona. Haki ya Mungu baba yangu nimemlaza kaburi. Nimeona. Nakusingizia. Sogea kama nimekusingizia sogea. Niambie. Mmeambiana mkaonana kwenye miwa au wapi? Niambie kabla sijakutandakora saa hizi.
Hapana mume wangu, ni wasiwasi wako. Lakini kwa mwanamke asiwezi mkeo.
Unajua mimi nakupenda. Mimi nakupenda. Sogea tena mara ya mwisho hapa nikuulize swali. Nilikuwa alikupiga busu hajakupiga busu? Hajakupiga busu. Niliona kabisa mdomo mmesogeleana.
Mume wangu hakunipiga busu kabisa.
Hey. Wewe kwa nini mnapigana busu mbele ya watu wanakijiji wanaona?
Masunga.
Tena nitakuja nikupe. Wewe.
Ngoja kwa nini tatizo?
Waka Swahili na wewe.
Nini shida?
Unaingilia ugomvi wa mwanamke na mwanaume. Unaingilia mambo ya nyumbani kwangu wewe Kaswahili.
Masunga, Masunga, tulia kwanza. Usizungumze na mimi kama vile unazungumza na mkeo. Hapo unazungumza na mwanaume. Sawa? Hizo hasira zako zitulize. Nitakutandika na huko huko kwako.
Jaribu, mimi ndo Masunga jogoo. Jaribu.
Jogoo, jogoo.
Jaribu.
Jogoo gani unapigana na mwanaume?
Mimi ndo Masunga.
Jogoo
Kwanza na hasira. Hasira ya mke wangu itakuishia wewe.
acha dharau.
Wewe nini?
Usinitishe na macho yako hayo.
Nakutisha wewe nini? Yaani wewe mjinga.
Haya, nenda kapiga uwe.
Wewe jaribu sasa uone.
Acha.
Acha basi. Acha ujinga. Shenzi wewe. Shenzi. Shenzi wewe.
Ugomba kubabara.
Basi taratibu tuongee. Unajua bana, yule mke wangu amejibusu bana na yule jamaa. Kaswahili nakupenda lakini sogea basi tuongee kwanza. Anadharau huyu.
Ah, shida ni nini? Taratibu. Yaani ambacho sitaki ni ugomvi. Taratibu. Shida ni nini shemeji?
Wewe usimsogelee, sogea kuna wewe pita hapa. Usimsogelee, simama hapa.
Tatizo gani?
Tatizo amejibusu njiani na ni mwanaume. Eti anamuuliza njia. Anashinda. Bwana mimi wanawake hawaniulizi njia mimi.
Na bahati yako tu mimi ninaheshimu.
Sasa mimi nakuja kukuoa akitoka Kaswahili na kuoa. Namuua.
Nenda kaue.
Namuua.
Haya, ninatoka kaue.
Kwani unashindwa wewe? Nenda basi ndugu yangu tutaonana. Namuua.
Sura kama umeangaliwa leo unaona.
Mwenyewe ngoja niingie ndani. Namuua. Kinga wewe na matako yako kama jororo.
Habari za huko nyumbani? Njema. Nzuri. Nina habari hizo, sijui ni nzuri, sijui ni mbaya, ila sio mbaya sana. Unafahamu mke wa Masunga? Masunga huyu maji moto maji baridi.
Sawa, namfahamu.
Yangu. Siku moja kaja kampiga huko sokoni.
We.
Kampiga kawa anamtukana, anamtamkia maneno mabaya, ni maneno machafu, maneno ya kejeli.
Usiniambie. Do shoga yangu, kama maisha menyewe ya ndoa ndo yako hivi, mimi mwenzako aka siyawezi.
Jana nimepita pale jana nyumbani kwake. Nimekuta yule mama anafokewa. Anaambiwa sijui amepika ugali mbaya, sijui mgumu. Mara sijui mboga ameitilia maji, sijui maji mengi, mara chumvi nyingi. Mwanamume chakula kimemshinda kula. Ndugu yangu, maisha ya ndoa magumu.
Yule kaka mtata, ya maisha tutaweza kweli?
Mimi mpaka ananifanya niogope.
Mimi ndo kabisa siwezi maisha ya ndoa, si mimi maisha ya ndoa hapana.
Ndo hayo.
Mimi maisha ya ndoa mwenzako siwezi kabisa, siwezi.
Kwa kweli yale
Biragukunze? Biragukunze?
Be baba.
Mwite na mwenzio Hagonza.
Agonza unaitwa na baba.
Wanangu nimewaita. Mwe muri abana banje na ndabakunda. Ico ngomba kuri mwebwe, uyu aracari umugenyi, wewe uri uwo ngaha. Ico ngomba ni ukwiyubaha. Aho muca mwiyubahe. Ubushegushegu n'ubushizi bw'isoni sindabugomba. Muranyumvise? Muranyumva neza?
Twakumvise.
Singomba kira aho nciye ngo uramubona uyu mutama. Ngo abakobwa be bari abashizi b'isoni, baragayana, baragira iki, singomba. Muranyumva?
Twakumvise.
Turakumva baba.
Kwa ikigombeko ni ukubahana. Je nije mutama waha. Nawe wumvise. Ndabakunda.
Natwe turakukunda baba.
Hari ico kumbaza?
Ndiliho baba. Nije lwatubuye tuje kwenda ipamba none sindamenye hali ya yoho efo au ya haruguru.
Mugene ko ari rya hariya hepfo. Rya ruguru murireke kwanza.
Baba.
Sawa? Murireke kwanza. Lakini uyu ntimurogenda nawe, we ari kwicara ngaha arusigara aracumba. Angu urogenda n'abantu, urogenda n'abantu uyu arusigara aracumba. Ico kurya robazanira yo hiyo. Wantegeje?
Nakashanda kubaze tuchumbi biharage au tuchumbi nengwa?
Ugu munsi mwe muri abana bakobwa murakuze. Ico mubona mu cumbe kiri neza.
Naho sha tuchumbe kijya chuja ukiyumva neza.
No. Lakini ico nkunda muteze agasamvu. Ni safi.
Baba kaki.
Ya lakini kijya kisamfu chaja hepfo. Ba kila shalila yani kila lula.
Yani kishamvu kirura nico kibereye. Wari usho mibikwiro.
Baba.
Kila kintu kichwa kiraba kiri safi.
Kiraryoha.
Baba, haya duhenda.
Oh, kumbe mwe ntimumenya. Mwemwe mwe ntimumenya. Ikintu kirura nicho cyongeza inguvu. Kuri inzu gisekura ugashamwo ibitwiro, tayari kila kintu kimeze neza.
Kiraryoha.
None ga baba, nibirura.
Kwanza twebwe kera tugikura ibiribwa au imyumbati, batabirya ivyumbati birura bakacumba Ugasha mu biharagi, nawe ugasha mu biharagi sasa uhariya mpaka utwara igikombe c'amazi unywe, niwe tubaha imyaka myinshi.
Bisharira.
Rero kila kintu mugomba kiryoshe kiryoshe hamna ico nyene.
Twakumvise.
Lakini uko mubona mwewe, haya mugende.
Wenyewe. Hodi humu ndani.
Karibu.
Dadangu huyo.
Jamani, kumbe wewe Meli.
Abe.
Karibu tupo.
Asante. Shikamoo dada.
Marahaba, za kutokako?
Nzuri. Habari za hapa nyumbani kwako?
Hapa nyumbani tunaendelea vizuri.
Shemeji yangu nimemkuta ama ametoka? Si unajua yeye maji ya moto hachelewi kukuunguza.
Kwa habari ya mume wangu sasa hivi hata hayupo, nipo mwenyewe, wala usijali.
Sawa. Vipi kuhusu masuala ya ndoa yako?
Kwa habari ya masuala ya ndoa, kama tulivyoongea siku ile, na sitoshe huyu ni mume wangu. Mimi nimeshamzoea kabisa, hata nipe shida.
Kwa hali hii unafanya kabisa hadi niogope kuingia kwenye ndoa kutokana na haya nayoyaona yanayotokea hapa kwako.
Awe. Yaani hii hali isikupe shida kabisa. Unajua nini? Hapa duniani kila mtu ana bahati yake. Na ndio maana siku nakwambia bado wewe ni mdogo. Unaweza ukakua ukapata mwanaume ambaye yuko vizuri kabisa, yani mkaendana. Na sio kama huyo wa kwangu.
Sawa, ama ndo wale wanaosema kwamba si kila tunda libonyalo limeiva, mengine yameoza.
Awe, usifike huko. Yaani kabisa hilo wazo ya kupata ulifute. Sema tu kila mtu hapa duniani ana jaribu lake. Ila katika yote wewe endelea kuniombea, ipo siku mume wangu atabadilika.
Sawa, mimi nakuombea, ila yote 9 10. Mimi nimekuja hapa nina shida na viazi pia, naomba unisaidie dadangu.
Kwa habari ya viazi, nina shamba maeneo yale pale kuna viazi.
Lela pale chini.
Ehe. Nenda pale kachimbe viazi vya kutosha. Kachukue.
Sawa, asante. Wacha mimi niende, lakini nitakuwa nakuja mara kwa mara kujulia hali. Si unajua tena?
Haya, sawa.
Haya dadangu, baadaye.
Haya, karibu.
Haya.
Salimie mama.
Haya.
Samahani kwilola. Nali na mhayo.
Mhayo ki?
Nali na shida yako. Yani ndilomba nakuwile du nangi ulanizunilije ndichola ng'wichane wako to.
Onene?
Ehe.
Nene yaya.
Ali.
Nali Onene jigo.
Kwilola. Kwilola. Tena shina kuwele lulu nkoi.
Ya, ubulobo nabo bolemile.
Nategemea maliwa. Amaliwa nako malolo pendo na mapozo. Amatoke nako. Bebe. Soko.
Shikamoo.
Marahaba, jambo.
Jambo.
Na huku unatokea wapi? Mbona ni mgeni hiki kijiji?
Natokea kule hivi shambani kuangalia miwa kama ipo afu naelekea nyumbani.
Wewe ni wa humu kijijini humu?
Ndio.
Kwa nani?
Pale kwa mzee Sikangaye, unamfahamu? Kwa Mtemi pale.
Bebe. Ule mwa Sekangayo bebe.
Ndio.
Kumbe Sekangayo na banike bawiza giki.
Ndio.
Mbona ngoga sikuoni pale jamani?
Ni kweli mimi ni mgeni pale na kama mwezi mmoja tu nimefika.
Yeah. Yaani kwa kweli Sekangaya na mabinti mazuri kama hivi jamani.
Ndio.
Sawa bana. Sasa mimi nimekuona muda mwingi nikawa nakufuatilia fuatilia, nikajiuliza hapa kijijini mbona kuna mtu anang'aa sana, nikachanganyikiwa mimi. Sawa bana. Sasa mimi jambo langu ni hili tu.
Moja.
Nakutoka kwa mwanike. Yaani kwa kweli unene nachanganyikiwa kwa gete hali bebe.
Asante kwa kunisifia mimi mzuri, lakini mimi siko tayari kuwa na mahusiano na wewe.
Kumbe matabia mnaiganeti. Yaani alivyo baba yako mchawi na wewe ni tabia la kijinga, akamuua na mama yako. Ndio maana tu mkijiji analisifa vibaya chifu ambaye ni mharibifu.
Unamaanisha babangu mimi mchawi?
Hujui nini wewe?
Una hakika na unalozungumza wewe?
Hujui nini?
Kaka naomba ujiheshimu.
Mama yenu yuko wapi?
Naomba usimdhalilishe baba yangu. Una hakika alimuua mama?
Kijiji kizima kinajua mchawi, Chifu Sekangaye mchawi. Wewe ni nani hujui?
Kaka unajitambua kweli wewe?
Ndio maana nikatambua hata babako ni mchawi na wewe tabia lako la hivyo hivyo. Familia ya kichawi na yenyewe ni wachawi. Kwaheri.
Bila kukunze. Be. Bagiye.
Ali kwishamba. Nibiki kwanza?
Yaani mpuye na Masunga hajya hepfo ambwira ngo baba ni murozi yaramwishe mama.
Uvuga?
Masunga. Numuzi? Yambwiye ngo baba ni murozi yaramwishe mama, yani vyambabaje.
Subira kandi.
Vyambabaje.
Yakubwiye yakubonye hehe kwanza?
Vyambabaje. Yani vyambabaje ngaha nimva nabi, nimva nabi.
Kwilola. Natogwa sana ha moyo gwane ukwiza. Shiku nyingi uli gukuhamaga twayipeja giti ngobo. Lakini lelo nuko wambilija. Umayo gwane gumo du. Ate ng'wanike ungi u munzengo umu tofauti nu bebe. Nakuchagulaga umoyo gwane guli tayari ukwikala nu bebe giti nke wane. Nditoka nadegeleke imihayo yako ukuhusiana nili swala linili. Uwende likubiza lyawiza sana, ndi na imani yeniyo.
Onene Nkoboka.
Mama.
Natemi tatizo. Namekubali kabisa kuolewa na wewe. Shida tu imebaki kwako. Jipange uje na wazazi wako nyumbani. Mimi sina tatizo kabisa, nimeshakubali.
Natogwa. Ugwankana ndilomba nakuwile ukwinga umoyo gwane. Nalamaga kukuchagula bebe du munzengo umu, ate ng'wanike ungi wa makonitoga gete aha moyo. Unamhala one azunije kila gwene, nali tayari ukwiza ukafunya mali ukibing'we. Nakutogwa sana Kwilola. Ulu nangi ng'wana wazunyaga, nzugu tukudimu nangu. Yala kuwile mihayo iya. Ukwandija lelo, natalawahi kukusaliti wala kukupelanya ha moyo gwako. Ndilomba unamini, ndilomba une heshima. Kwanza na babyaji bise bakutogwa sana, ulu tubiza banhu bamo. Chene.
Chene, unene ulu nazunya gete gete tatizo lolote nitaye nalo.
Nahene.
Wala, tuleke kukaya.
Wabeja sana, nakushika. Muda gutini huna mhala kushika. Badugu bane.
Baba, kwa kweli je ngaha mu mutima sindi neza.
Haliho magambo Masunga yambwiye dada.
Amagambo nyabaki?
Yambwiye ngo wewe waramwishe mama. Baba, shakumbwira ubukweli.
Ubugane? Yabwiwe na Masunga? Kwamba jewe
Yambwiye ngo waramwishe mama.
Ko nivyo mwirikwamo?
Oyaye.
Eh? Arasanga. Arasanga. Halafu uyo Masunga. Uyo Masunga. Koje nije nicho mugoranje. Yari je mikoni je namwishe. Masunga. Masunga. Koje ndi murozi. Niyo wirigwamo. Nabwe bicenga hamuhira. Kuno mugenda muravuga aho muciye. Kinga kabisa. Kuva ryari mumaze kunyita umurozi?
Yaya baba, niko ndumvishije amagambo, sio kwamba tukwita umurozi.
Aho mugeze. Aho mugeze. Bimwe abana kobwa murokwimugwahe. Eh? Yani Masunga ni wambwira ko ndi umurozi?
Baba.
Aransanga. Aransanga. Akabisho cyamuzanya. Cyo kuja kujana kurondana amajambo zanaha. Aransanga. Masunga nakaba yirirwa aha. Ivyo wiri reka ndumurondere.
Baba.
Ntunja wane Ngoboka.
Nene ulu ndi na kamhayo haha nabona nakuwile.
Sawa gete.
Umhayo gwenekele lulu guyu. Ubitibiti wane lulu. Nagema kuchola chola nilalangija lalangija unzengo gwise umu. Nuyu napandika ng'wichane.
Sawa gete.
Basi tugema kwilomela. Uyu wazunya lakini akagema kunisisitiza. Windi akajaga wawila ababyaji bako bashika hakaya.
Sawa.
Kwa hiyo muwilomeji wise lulu tutizunije kwitola. Onabo numhayo gwenugu. Nze nakuwile namhala one. Ugwali gwenugo du namhala.
Ntunja wane umhayo gwenugu gwawiza. Unene nalumba. Lakini lulu umwanike ng'wenuyu wa munzengo mwenumu nulu wahali?
Wa munzengo ng'wenumu lulu ali namhala umo alitanwa Chifu Limbu.
Unwane ng'wichane?
Ehe.
Kahene uli ngimu sana ng'witunja. Nakujaga nana. Nene lelo nalumba mhayo gumo.
Ehe.
Taarifa yeniyi nipandikaga intondo idilu nakujako.
Baba kyo wabeja.
Nagupokelaga umhayo gwako.
Yo, natogwa buli.
Umoyo gwele.
Sawa baba. Unene lulu baba.
Sawa.
Natena yingi ali gwenugo kana kamaligije milimo yingi ya kwishambo kujupuga puga lulu ilishambo lya buluba.
Ugoche na manta ga buluba gahapati gashigulwaho.
Sawa.
Matumbati gane yaya gagukujayo.
Nahene baba.
Galekeho.
Nahene.
Sawa.
Masunga.
Naam.
Siku zote ukitaka heshima lazima ujiheshimu, lakini ukitaka dharau utadharaulika. Nimekuitia kwa jambo moja tu. Kwa nini mimi uniite mchawi?
Kwani mzee wewe sio mchawi wewe? Wewe si ni mchawi?
We alama za uchawi unazijua? Ha?
Yaani kwanza wewe macho yako tu yanaonyesha wewe ni mchawi mzee hapa kijijini. Hata ulivyo tu macho mekundu kweli mzee. Hata ulivyovaa makofia ni ya kichawi, na machifu wanakaa kwenye mambo ya kichawi kichawi.
Masunga, chunga ulimi wako, utakuponza sana.
Sikiliza. Kama alama ni uzee, na wewe unazeeka.
Mzee usinitishe mzee. Hata mimi naweza nikakusanya watu nikawa na ufalme wangu, nikawa na watu wengi kuliko hata wewe. Tena nikwambia hivi, hata mimi nimetokea kwenye uchifu, kwenye utemi. Tena ule mkubwa wa kwako naona wakubabaisha.
Masunga, kumbuka unaongea na nani? Nisikilize. Wewe umesema unaweza?
Naweza.
Sasa basi, nitaona unaweza kwa misingi ipi? Mimi ndio Sekangaye. Mimi ndio naitwa Sekangaye. Naweza nikakuchekea ukafikiri nimefurahi.
Usinitishe, usinibabaishe mzee. Na mimi nakwambia hivyo.
Njoo hapa. Rudi hapa. Wewe. Si unasema unaweza? Eh? Ngoja. Wewe si mpana. Na unajua na unaweza. Mimi ndio Sekangaye. Naweza nikakuchekea huko na usalama. Utaona. Kama mimi ni Sekangaye, nitakufundisha adabu.
Yo. Ngoboka. Tena. Niwelage.
Mhola hene. Jakukaya kinehe?
Ukaya pye abo beji bali mhola no.
Bali mhola.
Sana gete.
Nene ndi mhola, bebe kinehe?
Nene ndi mhola, dusha ndi mhola, twamanye sehemu gete ya wiza gete yani safi no niyo.
Sawa. Kinehe mpango gwako?
Umpango gwenugo gwakamilikile. Omba basi tena shida mipango ingi nyanda one nilekelage. Una mali haha tayari hujukafunya mali.
Nakowela sombo ng'wichane. Yani nako na gete nakayegaga sana.
Angu?
Nakowele.
Sawa.
Una utizogohubila gete ahenaho.
Nani ati okuhubila kwa sababu nakagocholo ni no ubushauri na ndebo fata ubushauri wenubo.
Sawa sawa.
Ehe. Bebe. Dereka gashi. Beka goma mushikuba.
Kubika.
Yo, no na ene ngoi.
Sawa ngoi.
Karibu sana mzee mwenzangu.
Asante sana. Waswahili wanasema hivi, ukiona mwenzio ananyolewa,
tia maji.
Ka umejua. Yaliyonikuta sasa. Tuna kijana hapa kijijini.
Kwenye kijiji chetu.
Anaitwa Masunga.
Yupi?
Anaitwa Masunga.
Masunga?
Hana heshima, hana adabu, hana wakubwa wala nini. Hajui chochote. Hana adabu.
Kwa lipi?
Bwana we. Hajanizushia maneno.
Maneno gani?
Amezunguka kijiji kizima. Kila anakokanyaga, kila anakokwenda, ziwe ndege, ziwe miti. Eti mimi ni mchawi.
Wewe ni mchawi?
Ehe. Na asivyokuwa na adabu na heshima. Kila anakokatiza anasimama na binti za watu. Kila sehemu.
Sawa kabisa.
Nimfanye nini huyu kijana ili ajue kwamba kuna wazee kijijini? Na ndio maana nikaona kwamba sasa ngoja ninyanyuke niende kwa mzee mwenzangu nimweleze haya. Baada ya kumweleza haya, kwa sababu sisi ndio wazee, tujue tunamfanya nini huyo kijana, maana ataambukiza na wengine.
Kwanza sijakusimulia Masunga alichokifanya nyumbani kwangu. Huyo Masunga alilazimisha kuoa binti wangu kwa nguvu. Kwa kumlazimisha, akataka kumbaka. Kwa jicho langu hili.
Wewe.
Kabisa, nikamshuhudia.
Sasa imeshakuwa ni shida. Kwa hiyo tufanyeje?
Hatuwezi kamwe kukubaliana na upumbavu anaoufanya kijana mdogo kama yule, tena akidai amezaliwa katika familia ya kichifu.
Hivi ni chifu gani ambao hana adabu? Yaani hakuapishwa kwa adabu. Chifu gani huyo?
Maadili ya eneo lile. Ni mtu gani huyu?
Haya, tufanye nini sasa?
Hilo ni jambo dogo. Na yule ni kijana mdogo sana kwetu.
Na hilo jambo dogo lilete sasa, tuone tunalifanyaje.
Masunga aitwe kesho asubuhi, afike hapa, na baada ya kufika hapa mimi na wewe tuwe tumeshakutana. Anafika anatukuta, tunafukuza.
Hilo linawezekana.
Ndio.
Hilo linawezekana tukikaa tukashikamana, maana wanasema umoja ni nini?
Ni nguvu.
Tukishikamana linawezekana.
Ndio. Kuanzia sasa tutafute kijana atakayemwandaa ili kesho afike.
Sasa hiyo kazi nakuachia.
Kaswahili tuliongosha.
Asante sana, nashukuru. Masunga,
Lama.
mimi nimekuja kwako, nina jambo muhimu sana la kuweza kuzungumza na wewe.
Tuliho lulu nkoyo.
Naomba unisikilize kwa umakini na uweke akilini. Sijui unanielewa vizuri.
Nale kuigwa.
Masunga, siku zote wahenga wanasema kwamba mwenye kujikweza hushushwa na mwenye kujishusha hukwezwa. Jifanye mdogo ili watu wakukuze, usijifanye mkubwa watu wakakufanya kuwa mdogo. Sijui unanielewa?
Kaswahili.
Ndio Masunga.
Mbona unasema hivyo? Mimi sijakuelewa. Unaniambia sijui nijikweze, sijui nijifanyeje. Nimefanya nini ndugu yangu?
Masunga, unapokuwa umechokoza nyuki unategemea nini?
So okay hange.
Na kuuliza kwamba kwa mfano unapokuwa umechokoza nyuki unategemea nini?
Naterera kwa yani niwerage chiza. Alenzo kishafumahe hange.
Unajua Masunga, wewe ni rafiki yangu na huwa najitahidi kukuelekeza, lakini unakuwa ni mgumu wa kuelewa. Siku zote ukielezwa kwamba njia hii ina nyoka usiipite, kwa nini unalazimisha kupita njia yenye hatari kubwa kwako? Ni heri ufanye uadui na wanyama kuliko kufanya uadui na wanadamu.
Hange nakotokelaga Kaswahili unene.
Hapana
Otwitogilwe eno nkoi onene. Nakotogilwe eno. Kwanza yani one kwanza natota kakoneno bebe tuihobe Kaswahili. Yani ole nsomba mwichano kanwelaga mambo mingi hange nkoyo nene. Hango bebe Kaswahili twande hange kuihoba. Yeah.
Masunga, hujakosana na mimi, na ni heri ungekosana na mimi kuliko kukosana na kijiji.
Hey. Hey.
Watu wanakuzungumzia vibaya sana kwenye kijiji hiki, na mbaya zaidi, kwa nini umemtukana na chifu? Kwa nini unamwambia chifu ni mchawi?
Kaswahili. Kwani wewe hujui yule chifu ni mchawi? Na alimuua mpaka mke wake kabisa. Wewe mke wake yuko wapi pale saizi? Kumbe olozunguka kole nyombera chifu. O chifu ngonga sana, ngonga sana. Toyo manya na ngone no nidoka. Ubona kibwa kwangu nene anenere. Okumura kanko nene hanga anenere.
Sasa Masunga, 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 una ushahidi gani?
Onene no chifu shilema shiduma.
Masunga, naomba utambue namna ya kuishi na wanadamu.
Yo.
Kabla hujalitoa neno, hebu lichunguze kwanza kwenye akili yako, alafu kisha ndo ulitoe. Ukiona kwamba neno hili nikilitoa litaniletea madhara, liache. Sasa wewe unaposema kwamba sijui chifu ni mchawi, wewe una ushahidi gani kwamba chifu ni mchawi? Una uhakika upi?
Ya. Kaswahili kumbe nabo ko mshijomu. Unkale akakamula kanonke. Akamula konke hongwe yeye mwenyewe alimuua.
Masunga, Masunga, chunga kauli yako na maneno ya kuambiwa, maneno ya kusikia yachanganya na akili yako. Utakuwa lini wewe Masunga? Hivi au niache kuongea nikuimbie, labda ndio utanielewa. Kwa nini ushauriki Masunga? Haya, sasa hivi kama kijiji chote kinakuzungumzia vibaya, na mimi rafiki yako nitakuwa ni mbaya.
Huyo nabo bana milomo sana bana shiji milomo mingi. Ele chifu eli leba mkize lyaba wela mami hayo. Oneno chifu akanitana wanda kunitoka.
Kwa hiyo heli leje lyachala mamihayo ku bananchi. Unene nani, unene nunene uligwa Kaswahili ninga mubo chifu unene utanibonage giki uguku one oli ntemi ozwalaga mashizwalo matale ga mashimba ga masobe nang'wale nibabaishe kuyo.
Sasa hayo maneno unayojisifia ungesubiria kwa kusifia wanadamu, sio kujisifia mwenyewe.
Wa kazi gani wanadamu wambea hao?
Siku zote anayejifanya mdogo hukuzwa, na ukijikweza hushushwa. Sasa acha kujikweza, wakukweze watu, sio wewe. Kwa nini unajikuza? Hebu tengeneza mazingira ya kuongelewa vizuri, ya kuzungumziwa vizuri. Masunga rafiki yangu, angalia, unajichimbia kaburi mwenyewe, unawarahisishia wanadamu kukufukia. Kwa nini usiache wasumbuke kuchimba?
Huyo iyi nakwigwaga.
Sawa,
Nakwigwaga Kaswahili. Nakwelewa.
Na kama umenisikiliza basi mimi sina mengi. Nimeona tu kwamba Masunga hawezi akaharibikiwa, Masunga hawezi akapotea, na mimi rafiki yake nikiwepo ninaona. Zingatia, mimi acha niondoke.
Sawa, tuliho. Ivyo namhala uyo alinichola ko nene unamhala uyu. Ubulogi bokwe anenhele nene. Ubulogi. Nunene nadolile kusanya banhu abose nubiha ntemi. Unamhala uyu nanenhelage bulogi bokwe. Shenji sana uyu.
Bwana Mangube, nimekutafuta mno. Hatimaye nimekuta mazingira haya. Wewe ni rafiki yangu wa damu.
Kabisa kabisa.
Hata mimi rafiki yako wa damu. Tulikoanzia unapafahamu, hata mimi pia. Msaada wangu mkubwa uko kwako, na mimi pia. Nimekuja kwa shida hii. Mwanangu Ngoboka kapata jiko.
Ngoboka?
Ngoboka mwana.
Kapata jiko. Ah! Basi ni jambo jema.
Kweli jambo zuri.
Kama amepata mwali, basi tuandae tohara.
Basi baada ya hapo sina maneno mengi. Lengo kuu kwangu mimi, nimepeleza mali. Nimepungukiwa ng'ombe tatu. Hapa nina ng'ombe saba tu.
Wametaka ng'ombe 10.
Ng'ombe 10.
Umepungukiwa tatu.
Tatu tu.
Sawa. Mimi niweze kusema cha kwako wewe, mimi changu.
Na mimi najua.
Hizo ng'ombe tatu umepata.
Kweli. Ah! Sikutegemea. Na ndio maana nimefikiria sana nikupate wewe.
Unajua kuna wazee wa zamani walisema kwamba mfua ulanga halilii matanga.
ndio, Umeanza misemo zako ndugu yangu.
Pweza mzoea kuti hufa anajiona, na mimi siwezi kukizoea ambacho wewe unaniletea. Kila kitu lazima nikione kigeni. Na hili nayo geni Kwangu.
kwako. Unazunguka kumbe baada ni hii. Bwana, mimi nakuacha. Ndio. Kwa sababu za msingi. Kwangu kuna majukumu mengi.
Ili umwambie kwamba akiingiza jiko ndani alinde mafiga. Chungu kikipasukia mafigani, hasara kwa mpishi hiyo.
Na sisi pia.
Umeliona? Ng'ombe tatu mimi nitatoa. Nitaongeza mbuzi hawa kwa ajili ya chakula. Sijamaliza. Wakati wa ngoma niachie mimi. Kuna lingine?
Kweli nimeamini. Nimeamini kwamba kweli wewe unanithamini mimi. Bwana Mangube, kwa kweli hii ni taarifa ambayo nimekuletea wewe. Kwa sababu mimi nyumbani kuna pilika nyingi. Mimi nikuache. Kesho tutawasiliana.
Nenda, lakini usisahau kumwambia nyani aliyozeeka amekoswa na mishale mingi.
Hagonza.
Be baba.
Umenikosea sana. Yaani wanchumuyeko chane.
Nachomikiga baba?
Ivyo nkubaze, uyo Masunga mwahuliye?
Twahuliye harya hepfo mvuye kwishamba kuhiga ibigusha. Ndaza so harya hepfo charampamagara. Ampamagaye ndagenda, acharambaza uli umwande, ndamubwira ndi umu mzee ni Mtemi bamwita Sekangaya aramenya. Achabanza kumbwira kwamba ati wowe uri umurozi waramwishe mama.
Mwavuye kuva ryari kuzuri hagarara n'imisore mw'ibarabara? Kuva ryari? Genda narababwiye singombe mubone muhagaze n'imisore. Ubushegu n'ubusirasore narababwiye mubireke.
Ni umunsi wa mbere tu, nta wundi munsi yampamagaye.
N'isiku zibiri ntizirahera mw'ibarabara n'uburozi mu nzu. Yani wewe untegeze neza, uri umwana wanje, lakini guhera uyu munsi yani ugiye kuvoma aha muhira, kwishamba aha muhira, nkazokubona uhagaze n'umusore wose mw'ibarabara. Mana yanjye, hero Imana, simenya.
Ndase kunganyire sinzosubira. Ekibaye rya mwisho sinzosubira kuhagarara n'umuhungu wese wese.
Wegenda uyu munsi ndakubabariye, lakini urundi rusiku
Urakoze kunganyira baba.
Ndakubabariye kubera ukiri umugenyi. Urusiku rwokongera ruroca Imana. Yani muraruzanye, muraruzanye nimutaruta. Wagira ngo uri n'abantu kumbe uri n'abashetani mu nzu.
Mwanone kwilola nakwitana nakuwile habari nyela. Alilulu mwanone wakulaga, aliki wakulaga ukwigwa umumatu gako mihayo mingi ya mbika nyingi kuhusiana na maisha gakumula gatwalile. Unamhala alitana Mkatakona wali wizila hakaya yeniyi kwenha bulunja wa mwana wa marehemu nkuluye Ungoboka. Alilulu ihabari jane jwaho najamukula nuke kufunya majibu moja kwa moja. Ikabidi nize nako werubebe kwanza untolwa. Alilulu mkukuwerubebe ntolwa mwana wane uli hayakinehe.
Enaye nao baba nateni tatizo. Onyanda mweno yone nanzunyaga. Ize tu antole tewe tatizo upande bwana.
Wakulaga mwanone mama shosho gako ganitoga nunene na kuendelea kuhaya giki mwanone jaga ukabejera ikaya hemenko na mbango jakufuma kuli nene baba wako wabeja umaganiko gako nalumba. Aliyo lulu ukwikanza lyenili taarifa ejijiza gaha ubize mwitegereja sana mihayo mingi uko yigwa kwinga milomo y'abantu ilihusiana na kayangwa Mkatakona nulu kwinga kuli Ngoboka. Mwanone tulaga shigondo mu matu bagehwa baliyishikiri hatu iyi ulinelelwa Chako ukendele na milimo yako.
Ehe. Naene baba.
Nahene. Umwana mwitegeleja ulunela ili nilumbi mashike uhene gakwimbaga ukubyala ili nilumbi ninene nane nalumba ubyere bone heyani yiruru ahene tukumana ubone.
Lelaga wiza kwilola.
Liangalie kwanza, kubwa zima hata aibu una. Sijui hata linaenda wapi. Yaani wewe baba mtu mzima hata haya una. Hivi ukoje wewe? Lione kwanza jitu lenyewe. Unaenda wapi kwanza wewe? Unaenda wapi? Njoo kwanza tukupe mipasho yako. Unakimbia kimbia nini? Lione hili.
Lione kwanza lilivyo. Jitu lenyewe limejazia kagunia la mkaa. Una hata haya, uone hata aibu, baba mtu mzima. Ovyo.
Rudi hapa tukupe vyako, jitu zima ovyo. Janaume limenenepeana kaa nguruwe, jinsi linavyompiga mwanamke wake kule kaa ngoma. Na kijiji hiki wanakuchukia, umebakisha masaa tu, sio tena siku za mwezi 40. Nisogelee basi uniguse tuone.
Pi.
Afu
Bebe kwilola hivi abo bafunyaga aba.
nadhani mimi nakuogopa, nisogelee. Nikuonyeshe yeye janaume lina tabia mbaya, limekaa linatongoza watoto wadogo wadogo. Ni lenyewe tu. Kwanza liangalia hapo mimi unanikera, afu itakuwa ni ndugu yake na shetani sio? Eh? Sisi hapa hatuna undugu na wewe.
Hivi
Hebu mwambie.
upo na akili sawa sawa kweli wewe?
Wako kindiga.
Unajielewa? Uko kufuga kwako minywele na kujifunga hayo mashuka ndio ututishe sisi. Tena usituletee ujinga na sikuogopi kwa taarifa yako.
Hatukuogopi.
Na huwezi kunifanya chochote kwa taarifa yako. Lione kwanza. Kiuno kaa gogo. Lipo lipo tu limekaa kaa hata halijielewi.
Taila hili jamani. Alo! Na wewe mwanamke kazi anayo. Yaani anayo hili.
Kazi anayo.
Obebe. Wihaleze na nene gate masongo msijiyo.
Nakwambia.
Tena kubone nanga ko hantembele.
Wapi unanifaisha na mwanamke wako?
Tumba wewe.
Unanifaisha na mwanamke wako, hebu jaribu.
Hivi kwanza hili jitu.
Chenje wewe. Oni hela yesikonge ndiza kukindiga.
Unaenda wapi wewe? Rudi.
Sikilizeni jamani, hivi lilitoa mahali kweli?
Wewe una uko naye.
Ndio kwenda kuolewa na jitu kama hili.
Sema ukome.
Kwa taarifa yako uishie huko kwa hii namba nyingine.
Tutakunyoosha mwaka huu.
Na tutakukomesha, tutakufundisha.
Mwangalie kwanza.
Amageko nango bana. Tujaga koi. Ilikanga lyake ko ya yankoi nango.
Angi. Ehe, mayo kikwe nugo. Ango okwilola. Okwilola? Ehe, nke wane. Okwilola walongije mpaka ndekora geke baleka sagwa ng'ombe. Ari. Ayo kogenga ngo kweno wanene lo kweno konago. Akibo uliseka nkoishi. Niwela geshi. Ndekomela. Ndakora wendagirwe.
Tujage ngoi. Nje abubi sana ise. Twaimba na chiro chiko kiko ngoi. Wahuba sana ise ndugu wani. Ya urukabe utana ushokera hai.
Yo, Ngoboka.
Oh, Masunga.
Kenangosha ngoshi.
Ah, molano. Yeah, wewe nango nkoi.
Cha, kenangoboka.
Ah, mola.
Matena kawiza nkoi.
Kawiza nkoi.
Mle molo wewe.
Molano.
Mambo kene.
Mola toshi nkoi.
Ole.
Naleho.
Sasa nkoi.
Ehe.
Nikwile kamhayo.
Kama yo kihange ronkorone.
Abise haba jikajiga hashiji jaha.
Mani amagaka gako mzengo. Ehe.
Masunga joko.
Ne roro ya ikungurume gete.
Nona ne nikunguru mere Masunga na longosha.
Sokozi nicheno mzengo.
Nale kamigado.
Ah, nkoi.
Sasa bana naye goko kupandika.
Ehe. Sawa.
Nani boje kina kumpandika kene honso mba mwichano Ngoboka.
Ehe.
Naloko chola ganyanda.
Wani pande ya Masunga. Iwe failo kubisa kamanda.
Sasa ndana kukande. Alegera.
Yo. Ehe.
Ndigolea kutola.
Yeah! Utabe toko mayo buli unalo wako.
Akonde ko ndi kungulume na kahela go msijiji. Walako. Afu hangi geke.
Ehe.
Ahola kutola gelaga. Ola kuntola kwilola angu.
Cho. Oje tenzu.
Nako kande.
Sawa.
Akakandile ke karegera.
Ehe.
Eleboko lyane bakagwaga lusalo lomwe akagwaga lusalo.
Bebe nango.
Nako kandaga.
Ndaona ko ere mayo gumo. Ochonganishe chonganishe do wa inge ange eka yane. Hesheno wale mwe kwikala bakimo kuba ulepeja do mzengo mwenu mbebe.
Ngoboka nakowere. Onena bakebana abo hatoraga. Batabizaga na mashari taya.
Abiri.
Kwanza batadebile kuzuka. Kwamba burere. Sasa bebe olile shoti. Eshoti geke. Aha ahotolile bebe oleka tola. Bagwi barusalo. Pole sana mukogwa lusalo mpaka mwizungu.
Bishe baterako.
Kanda. Shanji kolokoto.
Nere ntalo kono ko tuba kwikanika mihayo yangana wako ingera do mihayo yabiyo.
Konga.
Kere ani changa yani mbala wako tungera yani kwa kweli ni. Halafu ojaga. Ayo kwa rosaro wese.
Kwa hapo mweni.
Itangazo, itangazo. Ilelo mihende kujomanya ng'wasekangae aha butemi ahali chifu. Tangazo, tangazo, bamne ba butemi obo ikijijeshi. Ibende kujomaneja ng'wa chifu Sekangae. Uyo alakeje honerero tutomala siza. Mkokumyano lero. Kyaba mno pye kujomaneja hanaho. Uyo alakeje tutomala siza. Tangazo, tangazo. Abantu ba kijijeshi. Ilelo kujomaneja ng'wa chifu Sekangae. Uyo alakeje tutomala siza. Niyo mkokumyano. Ilelo tuliderera. Uyo alakeje tokokumya.
Masunga, nimekutafuta sana kama kiu na maji. Masunga, tambua ya kuwa unapokuwa kwenye mteremko, basi mbele kuna mlima. Najitahidi akili iongoze mwili, sio mwili uongoze akili. Tofautisha kati ya mzee wa zamani na mzee mwenye miaka mingi, ni yupi mkubwa?
Kaswahili unamaanisha nini? Sijakuelewa ndugu yangu, sijakuelewa ndugu yangu wa damu na maji, sijakuelewa.
Masunga, Masunga, wewe kama ni mboga haina chumvi, na kama ni
Debe toidoka. Onene hange toidokera Kaswahili.
Masunga, ni kwa nini unaweka pilipili kwenye maziwa?
Bebe natolile nalo nene hange pilipili mabere nanale aleo Kaswahili nango wanja koni sayira ngosha.
Masunga, nisikilize kwa umakini. Siku zote hakuna mwanadamu anayeweza kuifunza dunia, bali dunia ndio humfunza mwanadamu.
Ndio nataka kunifunza mimi kwamba nimeweka mapilipili kwenye maziwa.
Sijamaanisha kwamba mimi ndiye dunia. Dunia itakufunza. Masunga,
Natokuelewa kwa.
urafiki wetu uko wapi? Lakini kwa nini umetongoza mke wangu? Alafu mbaya zaidi unajisifia kwa mke wangu.
Sasa mke wako nene nalonge magadu. Kwa namjaribu tu mke wako kama atakubali. Kwani kujaribu napo nikose jamani? Unapomtongoza mtu kwani napo? Bwana namuonaga kula amesimama kwenye mamihogo na wengine, mara kwenye mamiwa nilimwona amesimama na wengine. Na mimi nikamjaribu, si mke wa rafiki yangu. Walisema kula na ndugu yako. Yaani Kaswahili na ngoga.
Masunga, kwa hiki ulichonifanyia mimi ninasema kwamba dunia itakufunza. Asante.
Bebe degerekaga tuihobe kwa ajili yanke moneno amakema gako betatu. Obo rafiki wise nonene bokala elikema lyobeta. Lolo one ongema olo ozunya geko. Koi nango.
Sijawahi kuwa na rafiki mnafiki kama wewe. Masunga, unadiriki kumtongoza mke wangu na kujisifia kwa mke wangu. Aya, sawa.
Ilolo niyo zunyaga nabetaga nangwe. Kaswahili.
Mimi ninashukuru kwa hiki ulichonifanyia. Rafiki yangu, mimi ndio mshauri wako, hatimaye unanifanyia haya. Asante Masunga, dunia ipo itakufunza.
Yaani Kaswahili ndo nango wewe. Onkema kagema kwa nalonge maga oloni mwingelaga 12 18 19 na geko na oyo linda makema ukachonga gaka makema. Niyo kema dogo lizinyele masonga. Wa
Ah, mkata kona.
Rafiki yangu. Kama unavyonifahamu mimi. Na maneno mafupi sana.
Ndio.
Huu mguu unakuja nyumbani kwako.
Nyumbani kwangu.
Ndio hivyo. Sasa basi, kesho mimi naenda wapi?
Kwa chifu
Kesho nahitajika.
Kuna nini tena?
Sijafahamu. Sasa wewe kama rafiki yangu lazima nikwambie.
Sasa wewe nenda, yatayojiri huko.
ndio Sawa.
Njoo niambie.
Haina shida.
Mimi bwana Mangube nipo.
Nimekubali wewe na mimi ni kitu
kimoja.
Wewe paka nikuzike au mimi unizike. Wewe kesho mapema sana.
Sawa.
Haya.
Mzee mwenzangu, vijana wetu,
ndio,
kazi mliokuwa mmenituma ndio hii hapa.
Mhalifu wetu,
jaribuni kufanya maamuzi. Karibuni.
Asante sana. Wananchi wenzangu, ndugu zangu, siku zote kijiji chetu tunakiongoza kwa mila, taratibu tulizoziwekea sisi wenyewe. Tunasikilizana?
Ndio mkuu.
Sasa huyu mnayemuona mbele yetu huyu Masunga, mila zetu, taratibu zetu, mwongozo wetu hataki kuufuata. Hana heshima, hana adabu, yani haheshimu mtu wa aina yoyote yule, awe mzee, awe bibi, awe nani. Yeye anajiona kwenye hiki kijiji ndio mkubwa. Sasa kama ndio hivyo, yeye ndio mkubwa hapa, tunafanyaje sasa?
Wazee wangu, huwa wanasema kwamba wahenga ni heri ya kipofu anayeona kwa hisia kuliko mtu mwenye macho makubwa asiyoweza kuona. Siku zote usikubali kunenepa wewe kwa kumkondesha mwenzio. Mimi Masunga, nilijitahidi kukushauri, nikajitahidi kukujenga, hukunielewa. Hebu angalia sasa ni sehemu gani hii umefika. Jamani Masunga.
Nadhani mmemsikia mwenzenu. Ehe. Na mwingine.
Masunga, kwa hili umetuaibisha. Umetengwa hapa mbele yetu. Sisi ni vijana wenzako. Kweli umewakosea hawa wazee. Hawa wazee wetu sisi tunawaheshimu na wao wanatuheshimu. Mazingira haya wewe ni mgeni. Mimi kwa kweli kiufupi nasubiria adhabu ya huyu itakayotolewa. Mimi yani naungana na wazee wangu. Niko hapo tu mimi.
Na mimi pia naungana na utawala wa machifu wa kijiji hiki chetu kwa tukio ambalo umelifanya mwenzetu Masunga. Umekiuka taratibu na kanuni na sheria za kijiji hiki. Kwa sababu hiyo ninaungana na uongozi huu wa machifu wa kijiji chetu. Mimi ninaomba ufungwe maisha.
Banamhala bachifu batemi abakujijeshi. Samahani ndemgwela magolo. Ndelomba nsumba mwichane same yagimpongezi ya ajabu. Asisoka tungwa chifungo cha maisha kwanza alina nkema akotowala nani katompaye cha kido mzengo ng'wenu namala. Demlomba sana tompa cha kido yayo kujontunga maisha. Tondo na tondo bonga ko yala akwena nguzu jinge. Nisame akibana mala nkina obaga. Kwale kwenu kodo kwana.
Wazee wangu, unapotoa hukumu kwa mtu, angalia na upande wako kwamba je, kama ingekuwa ni wewe umekosea. Hakuna mwanadamu ambaye hajawahi kukosea. Kila mwanadamu huwa anakosea. Mimi simtetei, lakini ninaomba kama kunawezekana mumpunguzie adhabu au mumsamehe. Jamani, jamani.
Na kwa hili, kutokana na makosa yake, Masunga aondoke na familia yake, yani aondoke na mke wake.
Samahani wazee wa kijiji, nilikuwa nawaomba kama ni hukumu imetolewa kwa mume wangu kwamba aondoke kwenye kijiji hichi, nilikuwa naomba aondoke yeye peke yake, na mimi nibaki.
Nkeone tuchaga bose.
Ni bora tu niwe mjane kuliko kukaa na huyu mwanaume, maana bila sababu kuna nipiga. Nikipika chakula eti kwamba kina chumvi nyingi, mpaka sokoni unanifuata bado naongea tu maneno ya kashfa. Katika yoyote, juzi kati hapa umenipiga kwamba sijui kuna mtu amekuja kutafuta nimeongea naye. Una huruma mpaka hata na mimba imetoka.
Leni sayele.
Leo unaniambia kwamba tuondoke wote. Unataka ukaniue?
Yaani katika yote mume wangu, kama kweli wewe ni mpango wa Mungu, wewe mume wangu, Mungu atanisamehe. Naomba wazee wangu, wazee mzidi kunifikiria. Siwezi kwenda popote na huyo kaka.
Umesikia? Ndio mkuu.
Napotamka haya ndio ya mwisho.
Ndio mkuu.
Sijawahi kuhukumu kwa kuonea. Mila na taratibu zetu zinatuongoza. Sasa kwa kuwa huyu hakuweza kufuata mila zetu, taratibu zetu, mwongozo wetu, kwa huruma asifungwe, lakini naomba aondoke kwenye ardhi yetu.
Chifu.
Aondoke kwenye ardhi yetu.
Nisamehagi.
Na kama utaendelea kubishi, nitaita walinzi watakuondoa. Na kama unataka uondoke salama, ni afadhali unyanyuke sasa uondoke pole pole. Ukibishi tu utaenda ni nyama. Sasa